Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Wakati Sawadogo anaenda kusajiliwa, ni wazi kwamba Simba waliona wana uhitaji wake, na huenda labda ni kutokana na situation ilivyo ya Jonas, ingia toka hivi, na huenda kuna kitu nyuma ya pazia
Oh yeah. Sio Simba peke yake, mara sio Simba peke yake. Mara nyingi tumekaa na kwenye discussion tulikuwa tunaona kwamba Simba ina uhitaji wa mchezaji katika nafasi hiyo. Wanahitaji kiungo mkabaji na vitu kama hivyo, na yani tumezungumza sana. Sio Simba tu peke yake, lakini level ya mchezaji aliyekuja na tofauti na aliyepo. Unajua kuna mchezaji anaweza akaja na yeye mwenyewe ukasema it's okay, mimi nikikaa nje ni sawa. Let's say kama vile, sijui nitoe mfano gani ili nieleweke. Labda kabla, okay, Makambo na Mayele wamekuja wakati mmoja. Lakini kwa kile anachokionyesha Mayele, unadhani Makambo alikuwa na question ya yeye kukaa nje. Kwa hiyo kuna wakati hata mchezaji mwenyewe anakuwa discouraged na hicho kitu.
Nadhani hapo Jobu kidogo kwa kuongezea, kwa nini tulikuwa tunazungumza kwamba Simba wana uhitaji wa typical number 6 ni kwa sababu viungo waliokuwepo wale wote wa Simba ukiachana na Mkude, hakuna typical number 6 ambaye unaweza ukaenda kwenye 4-3-3 ukamwacha kama namba 6 peke yake. Nikimwona Mzamili yuko more box to box, Kanute ni box to box midfielder. You see, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kama ukienda kwenye 4-3-3 kwamba uchezeshe namba 6 mmoja kati ya hao, lakini wanafiti wao wawili wakicheza kama namba 6 wawili kwenye 4-2-3-1, yani wakiwa namba 6 wawili wana uwezo wa kufanya kazi pamoja, kwa sababu mmoja ni mzuri sana kwenye intercepting, ana uwezo wa kupora mpira na nini, kwa hiyo wanakuwa wanakaa pamoja. Lakini ukienda kwenye 4-3-3 hakuna kiungo ambaye anaweza kusimama kama namba 6. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunazungumza kama kweli Simba wana uhitaji wa namba 6 typical, na wakati Sawadogo anakuja anasajiliwa, wote tulitegemea kwamba ni aina ya typical namba 6 ambaye anaweza kusimama alafu akamwacha namba 8 na namba 10 waende kushambulia half space, lakini kwa jinsi ambavyo nimemuona anacheza na yeye anaonekana kuwa more box to box midfielder. Kwa hiyo ni kama tatizo halijatatuliwa.
Kwa ni kama tatizo halijatatuliwa.
Kwa hiyo in case kama Mkude akiwa fit enough bado anaweza akachukua nafasi.
Unajua situation ya kiungo anayekuja pale bado haonyeshi tofauti kubwa na Jonas. Hilo ni kosa la uongozi. Lakini inawezekana Jonas akawa siku hizi ni mchezaji wa kawaida tu. Kama waleti wa juu yake zaidi, hilo ni kosa la uongozi. Lakini halilazimishi kwamba Mkude lazima apangwe.
No.
Hata watu wa Simba wenyewe hawalalamiki kwa nini Jonas apangwe, kwa sababu katika hizo dakika anazocheza labda yani hawaonyeshi kitu cha zamani. Si walikuwa wanamdemand Jona bwana, au hata akichukua red unajua next match Mkude yupo.
sana.
Yaani kuna vitu viwili.
Kwa hiyo Simba itakuwa inakosa mtu muhimu.
Kwanza kuna mazoezini, wakina Mgunda wanakaa naye kila siku. Sisi hatuendi mazoezi ya Simba.
Yeah.
Hata viongozi wenyewe mimi wa Simba marafiki zangu, mbona hawaniambii kwamba hawa makocha wanakosea kutompanga Jonas? Pili, dakika anazopewa hizo, anaonyesha yani kwamba mimi kweli nafasi inawekwa nje kimakosa, hiyo nyingine.
Hujasikia hizo story?
Lakini pili, kama anakubali kwamba acha wacheze, unajua wachezaji wetu wanaufaza. Miaka 10 asikudanganye mtu, timu zetu zinabadilisha sana wachezaji, lakini wala sio mingi kwa mchezaji kwa klabuni. Ukajiona ni legend ndani ya miaka 10. Ni kwa sababu watu wanabadilika badilika.
Ukavimba
Kwani Kaseja alikaa Simba misimu mingapi? Sio hivyo.
mingi mingi.
Mimi najua Erasto kama mchezaji muhimu kwenye national team na klabu yake Azam ya wakati huo, kabla hata Mkude hajawa star Simba, na mpaka leo yupo. Kwa hiyo wachezaji wetu wana short spin, lakini wana short span, lakini tunaona kama vile Wakongwe. Sio Wakongwe. Ali Daucho ameanza kucheza mpira kabla ya Jonas. Na leo hii Yanga wanapomkosa tunazungumza kwamba anahitajika pale Ali Daucho.
Yeah.
I know wachezaji wengi wale wa Msumbiji walikuwa mchezaji anaitwa Tiko Tiko, miaka 23 sijui national team regular. Yaani wachezaji wetu sisi atacheza miaka 10 akiona, kwa mfano Yanga mchezaji mwenye wa kizao alikaa pale muda mrefu ni nani?
Mpaka sasa hivi
Sasa hivi wanabadilika kila siku.
umepiga tochi sana.
Haina hata mzao ambaye unaweza ukasema amekaa miaka 10.
Kana hayupo, yani wachezaji wa sasa hivi.
Nadilisi hayupo. Nasema sasa hivi. Sasa mchezaji anapocheza, anapojiona labda yeye amecheza amekutwa na wenzake, anajua labda amekaa sana muda mrefu klabuni. Wakina Minziro walicheza miaka 15, 17 ndani ya timu moja. So me I don't think kwamba Jonas ni mkongwe, isipokuwa labda life style yake. Akina Ucho tumeona wanacheza Gor Mahia huko wapi wapi kabla hata Jonas hajawa star.
Lakini kufanya hivyo
You understand my point? Kwa hiyo wachezaji wetu wengi wanaondoka katika mechi, wanaondoka katika game kwa sababu ya lifestyle zao tu. Meddie Kagere wameanza kumsikia lini?
Ah, kitambo.
Edo, sio kumdisrespect Mkude kuona kwamba kwa miaka zaidi ya 10 ambayo amekaa ndani ya Simba ni mchezaji ambaye hapaswi pengine kupewa heshima hata na wenzake na kiongozi.
I don't disrespect, lakini sio disrespect. Miaka 10, miaka 10, miaka 10 kwa mchezaji. Unajua kwa sababu gani? Jonas hajacheza ligi kuu kabla ya Simba. Uongo kweli? Sio kwamba alikuwa Kagera, sio kwamba alikuwa Ndanda au wapi. Kwa hiyo yeye ameanzia kucheza ligi kuu Simba na ni misimu 10. Kama ikiwa ni misimu 10 ni michache kwa footballer. Unless kama alikuwa na mingine 10 kwenye timu nyingine, Maji Maji au sijui Prisons, sijui umeelewa.
Yes.
Jonas ni kijana mdogo ambaye yani kama anaruhusu hiyo imuingie kwamba mimi ni faza kwenye timu au uongozi unamuona hivyo, angalia watu waliokuwa na career ndefu katika football, waangalie tu wangapi. Hata hawa wa kawaida hawa, muulize Tambo kacheza ligi kuu Burundi, kacheza Yanga, kaondoka sijui kaenda Ethiopia, karudi sijui kacheza timu gani.
Yeah. Karudi.
Lakini mchezaji wetu like Jerry nakutana naye Tegeta nasikitika. Alikuwa mpaka sasa hivi wanashindana na kina Mayele. Unaweza kuta Tegeta kamkuta nani? Kamkuta Kagere. Lakini leo maybe bado ana goli zake katika ligi kuu na nini.
Yeah.
Jonas ni kijana mdogo ambaye mimi nakwambia ukianza kuangalia lini yeye na Aucho ameingia katika mpira. Hii miaka ya wewe kwamba kila mtu wakuta kwenye klabu haikufanyi wewe uonekane umecheza mpira kwa muda mrefu hata sijui umechoka au vipi.
Unajua no, nakuelewa hoja yako Edo, na sidhani kama tunazungumzia muda ambao ameutumikia tu Jonas ndani ya club. Tunazungumzia kiwango ambacho Jonas amekionyesha akiwa na hiyo club na aina ya wachezaji ambao wanaletwa kama replacement yake ndani ya club. Level yao ni I don't see the difference, yani sioni tofauti yao na Jonas, au pengine wengine ni wa kawaida kuliko hata Jonas. Sijui kama nakuwa naeleweka. Sasa kuna sometime wachezaji au kama binadamu, kwa sababu hata wachezaji nao ni binadamu, mentality muda mwingine zinakuwa ziko tofauti. Kwa hiyo inawezekana na yeye inafika wakati anaona okay, naletewa washindani wa aina nyingi. Kwani kawashinda washindani wangapi ndani ya hiyo miaka 10? Ni wengi sana wamekuja. Lakini ukiniambia katika hao waliokuja, mimi nikisema nitaje ambao okay kweli walitoa game kwa Jona, naweza kusema okay they did something. Naweza nikasema Nikotei labda na Tadeo. Au wengine ni very average. Ni vile tu sometime mataifa, I don't know, au sometime club nataka kumuonyesha mchezaji kama ni hivi, sifahamu.
Na mimi nimesikiliza Jobu, kwa jinsi ambavyo unavyoitazama Simba, unaliona pengo la Mkude?
Ni kuruhusu sasa Job ujibu swali ambalo limeelekezwa kwako kutoka kwa Paul Mkai, mkali wa Dimba, kuhusiana na Jonas Mkude nungu nungu.
Wewe kwa kipindi cha hivi karibuni sio, hauwezi kusema kama wana miss kwa sababu obviously wanapata results na timu inafanya vizuri.
Yeah.
Ni sahihi ukisema hivyo. Lakini bado nitarudi kwenye hoja yangu, ukiniuliza wanaocheza wana tofauti na yeye, hapana. Likewise hata angecheza tuseme acheze Mkude, afu tutakuuliza hapa, unaona kuna tofauti ya kwamba labda Simba inamkosa SAWADOGO? It will all be the same. Yaani mimi hoja yangu ni kwamba inawezekana kweli Jona amekuwa average kama ambavyo wao wanazungumza, lakini hata wanaokuja ni average vile vile.
Yeah.
Yaani hawaweki hiyo tofauti ya kujustify hivyo vitu pia sometimes.
Hilo ni kosa la recruitment.
Yeah.
Na Simba wamefanya hii miezi ya karibuni katika eneo la midfield.
Yeah.
Of course ndio maana watu wengi sana wamekuwa released pale Musa. Sijui Kapama akaletwa hajacheza, Akpan kaletwa hajacheza.
Kaenda mkopo Okwa.
Kabla hapo alikuwepo Somadi yule sijui kaletwa.
Yeah.
Ni eneo ambalo wamefelifeli, wapinzani wao wamefaulu sana kwenye hilo eneo. Na ndio maana leo unaweza ukasema kutokana na amekuwa average Jonas, ukimpeleka Yanga hatapata nafasi. Lakini ile Simba yenyewe imetimia, Jonas anacheza, alikuwa anaingia kwenye kile kikosi na unaweza ukamweka nje Mudathiri, ukamweka nje mtu yeyote. Hiyo tusifichane, ni wachezaji wetu wenyewe. Kuna wakati wanatuonyesha tofauti, kuna wakati wanatuonyesha tofauti. Na hii inawakosti viongozi kwa sababu viongozi sasa hivi kila wakiangalia replacement wanikuta nje. Shaba leo, Shabalala akiishiwa ghafla au akipata injury ya muda mrefu pale aendi mzawa ujue. Yaani aendi mzawa tena pale. Yaishi akiumia muda mrefu kwamba atakaa nje miezi 24, aendi tena mzawa pale. Kwa hiyo hiyo inawakosti.
Aisha Kiumi I think bado anaweza akacheza na Beno.
Of course, lakini hawatamwamini. Mechi ngapi ambazo wanashindwaga yaani wanaenjoy Beno kuwa namba 2.
Hivi hivi
Lakini ukiwaambia leo Aishi hayupo, alafu kuna trend ya msimu mzima Beno hawa namba moja, sidhani kama hiyo kitu watakuwa comfortable.
Unakubaliana na hiyo kitu, Edo?
Mimi unajua kuna wakati kwa nini nakubaliana nao? Aishi alifungwa bao la mbali na nani? Na Mapinduzi Balama. Ya, Simba wakamlalamikia wakasema akae kando, akacheza Beno. Alifanya makosa kibao. Uongo Musa? Akarudi tena.
Alikuwa kwenye pressure kidogo.
Alikuwa akarudi tena Aishi. Yaani kuna kipa unakuwa comfortable akiwa namba 2. Na ni kipa mzuri Beno, namjua. Na respect. Lakini sasa hili lango lako tukae msimu mzima. Wana crack under pressure.
Mimi nadhani labda
Kwa sababu ule kwangu mimi ule ndio ulikuwa wakati wa Beno kutomrudishia namba Aishi. Watu wamepoteza matumaini, nusu jeshi anafunga mabao ya mbali. Zikapita game tatu tu. Na Beno akapiga blunder za kutosha, Aishi amerudi langoni mpaka leo. Kwa hiyo of course kuwa nambari 2 watakuwa comfortable tu kwa sasa.
Hivi wakati ule legendary ni zilikuwa blunder ambazo walikuwa wamezifanya Beno directly au as a defense to Simba ilikuwa ina concede magoli?
Of course. Kuna ambazo alizifanya yeye mwenyewe moja kwa moja, na hata wasikilizaji wetu wanaweza wakatukumbusha moja kwa moja, sio swala la nani la defense.
Unajua, najaribu kuangalia sura ya Mkai, naona ni kama vile anajaribu kuvuta picha makosa ya Beno ambayo alikuwa ameyafanya
Anajaribu kukumbuka.
Yeah.
mwenyewe direct.
Hapana, kuna ambayo alikuwa hapo mbele obvious.
Kuna makosa ya Beno, lakini pia hata eneo lake la walinzi wa kati alikuwa
Tena the next match tu.
Kwa mfano mimi nazungumza kitu, umeona hata hayo makosa ambayo tunasema yalimtoa Aishi golini akaenda kukaa Beno, hayakuwa moja kwa moja ya Aishi, isipokuwa tu kuna wakati waga tunaamua kutupa mawe kwa mtu fulani, sio kama unanielewa.
anafanya makosa makubwa sana. Yeah.
Na hata hayo magoli ambayo mnasema kwamba sio labda Beno alikaa akafanya blunders, no, ilikuwa ni makosa ya defense. As a defense team ilikuwa haiperform vizuri, lakini kwa sababu timu ilikuwa ina concede magoli akaona ah, mbona tunaruhusu magoli, turudishe tena kipa yule yule. Lakini ukiangalia walikuwa na matatizo kwenye defense yao.